Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo ametupa, ambayo tunaanza maombi yetu ya mfungo kwa siku hii ya kwanza katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa muda sasa tulikuwa kimya kwenye magrupu na huduma za mtandaoni, lakini Mungu amesema nasi tena, na hivi ni kwamba tunafanya yale ambayo Bwana anatuagiza katika maisha yetu. Hatufanyi tu kwa sababu tunataka kufanya, bali Bwana akituagiza, Biblia inasema ya kwamba ni nani awezaye kusema neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Yako mambo mengi ambayo unaweza ukaambiwa, ukasemeshwa, ukatamkiwa, lakini kama Bwana hajayaagiza hayawezi kuwa. Na Mungu ametuagiza tuwe na siku tatu za maombi ya mfungo, na kwa sababu Bwana ametuagiza, basi tuwe na uhakika ya kwamba katika siku tatu hizi tutakuwa na matunda na matokeo makubwa sana katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu hii ya kwanza na katika kipindi hichi cha asubuhi ya leo. Na katika siku hizi tatu tutakuwa tunaomba, na maombi ambayo tutakuwa tunayafanya ni maombi ya kuyaweka wazi malango ili baraka ipate kuingia. Jina langu ni Mwalimu Benjamin Abel, nikukaribisha sana katika mfungo wa siku tatu na maombi haya mfululizo kwa siku hizi tatu, na nikiamini kwamba katika maombi haya ya siku hizi tatu Mungu atasema na wewe, Mungu atagusa maisha yako, Mungu atabadilisha hatua zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nikukaribisha sana kwa ajili ya maombi kwa siku hizi tatu. Na maombi ya siku hizi tatu yatakuwa ni ya baraka sana kwako na kwangu pia, kwako na kwangu pia. Na tuombe kwa ajili ya kuanza kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, ninakuja mbele zako Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya siku yetu hii ya kwanza ya maombi ya mfungo. Tunaomba rehema na toba juu ya jambo lolote ambalo Mungu kilitazama alikupendezi, ni chukizo mbele za macho yako. Tunaomba utusamehe na kuturehemu katika damu ya Yesu. Ninamwombea dada yule, binti yule, kijana yule, baba yule, mama yule, katika siku hii ya leo tena ninamuweka mikononi mwako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akaseme naye kupitia neno lako na maombi ya siku hii ya leo. Ni maombi ambayo ninajua tunapoanza maombi ya mfungo, baraka zako zitakuwa juu yetu katika mfungo huu na mfululizo wa maombi haya kwa siku hizi tatu, hasa tukiyaombea malango ya mwezi wa 8. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamguse kila mmoja, ili ya kwamba Mungu ukaachilie neema yako, ukaachilie mkono wako, ukaachilie nguvu zako, ukaachilie utukufu wako katika maombi haya. Ninajiweka wakfu mimi mtumishi wako unayesimama pamoja nami kulileta neno lako la uzima. Bwana Yesu, ukasimame pamoja nami na ukawawezeshe watoto wako kupokea yale yote uliyoweka kwenye moyo wangu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Andiko letu linatuongoza katika maombi haya siku ya leo katika kipindi cha asubuhi, linatoka kitabu cha Isaya sura ya 26. Isaya sura ya 26 mstari wa 2, Biblia inasema wekeni wazi malango yake, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Haya ni maneno ya Mungu ambaye anamtumia nabii Isaya kuyasema kwa habari ya kuyaweka wazi malango yote, ili taifa lenye haki lishikalo kweli liweze kuingia. Na kitu cha kwanza cha kufahamu hapa ni kwamba malango haya yanawekwa wazi kwa sababu ni malango ya mji, lakini pia ni malango ya eneo yalikuwa yamefungwa. Na kwa sababu hiyo Kama malango yamefungwa, taifa lenye haki, watu wenye haki hawawezi kuingia kwenye hilo eneo. Kwa lazima wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Kwa hiyo malango yakiwa wazi, basi kuna kitu kitaingia kwenye maisha ya mtu. Malango yakiwa yamefungwa, kuna kitu hakitaingia kwenye maisha ya mtu. Malango haya yalikuwa yamefungwa, na kwa sababu hiyo kuna kitu kilikuwa hakiwezi kuingia kama malango yamefungwa. Lakini malango yakifunguliwa, uwe na uhakika kuna kitu kitaingia katika maisha ya watu hao. Na Biblia inaposema wekeni wazi malango yake, maana yake hata wewe kuna malango yako ambayo inabidi yawekwe wazi. Malango yakiwekwa wazi, basi kuna kitu kizuri, kitu chema kitaingia kwenye maisha yako. Malango ya biashara yakiwekwa wazi, basi faida na mali kwenye biashara inaweza ikaingia. Malango kwenye ndoa yakiwekwa wazi, basi mume unayemtarajia, mke unayemtarajia ataweza kuingia. Malango kwenye huduma yakiwekwa wazi, basi wito wa kumtumikia Mungu utaingia kwenye maisha yako. Malango ya fedha yakiwekwa wazi, basi fedha zitaingia. Malango ya afya yakiwekwa wazi, basi afya itaingia. Biblia inasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Kama ni ofisini kwako unataka upandishwe cheo, basi malango ya kazini kwako yakiwa wazi, basi cheo kitaingia. Mimi sijui siku ya leo ya kwanza kuna kitu gani unataka kiingie kwenye maisha yako. Kuna nini unataka kiingie ambacho hauna kwenye maisha yako? Kwa siku hii ya kwanza, Biblia inatuambia wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Na ndio maana Mungu katika mwezi huu wa nane, tunapomaliza mwezi wa saba na tunapoanza mwezi wa nane, anataka tufanye maombi mahasusi kabisa ya kuyaweka wazi malango ya mwezi wa nane. Maombi mahususi kabisa ya kuwaweka wazi malango ya mwezi wa nane, na ili kitu chema ulichokusudiwa, baraka uliyoikusudiwa iingie katika maisha yako mwezi wa nane. Kuna vitu ambavyo, mnisikilize vizuri watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo havikuingia mwezi wa saba kwa sababu kuweka wazi malango ya mwezi wa saba. Kuna vitu havijaingia miezi yote iliyotangulia kwa sababu kuweka wazi hayo malango ya mwezi husika. Lakini mwezi huu Mungu ametuambia tuweke wazi malango ya mwezi wa nane. Tuweke wazi malango yako ya biashara katika mwezi wa nane. Tuweke wazi malango yako ya kazi katika mwezi wa nane. Tuweke wazi malango yako ya kibali katika mwezi wa nane, na kitu chema unachokusudia kitaingia kwenye maisha yako ndani ya mwezi huu wa nane. Biblia inasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Na shetani asingependa malango yako yawe wazi. Shetani hapendi malango yako yawe wazi, kwa sababu waga malango yakiwa wazi, kuna kitu lazima kinaingia. Kuna kitu lazima kinaingia. Kuna kitu lazima kinaingia. Kuna kitu lazima kinaingia kwenye maisha yako. Malango yakiwa wazi, kuna kitu kinaingia kwenye maisha yako. Malango yakiwa wazi, kuna kitu kinaingia. Ukisoma Isaya 60 mstari wa 11, Isaya 60 mstari wa 11, utaona kuna kitu kinasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Waweza ukaona andiko linavyosema kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kule tumeambiwa tuyaweke wazi, hayawezi kuwa wazi kama hayajawekwa wazi. Nisikilize vizuri, Biblia inaposema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayawezi kuwa wazi daima kama hujafanya maombi ya kuyaweka wazi hayo malango ili yawe wazi. Na ndio maana Biblia inakuagiza uyaweke wazi. Sasa anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku. Yatakuwa wazi kwa nini? Kwa sababu mwezi wa 8 na mwanzoni mwa mwezi huu tunayaweka wazi, kwa hiyo yatakuwa wazi. Tuna maombi ya kuyaweka wazi malango, kuyafungua malango, na matokeo yake malango yakiwa wazi ni ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kuna watu kwenye maisha yako hawawezi kuja isipokuwa umefanya maombi ya kuyaweka wazi malango. Na kwa sababu hiyo tunaomba maombi haya ya kuyaweka wazi malango ya mwezi wa 8 ili watu wa kusudi waje wakutane na wewe ndani ya mwezi wa 8. Kama kuna mke unamtafuta umpate mwezi wa 8. Kama kuna mume unamtafuta umpate mwezi wa 8. Kama kuna mtoto unamtafuta umpate mwezi wa 8. Kama kuna mtu wa msaada unamhitaji aje mwezi wa 8. Kama kuna wateja unawatafuta waje mwezi wa 8. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli lipate kuingia. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Hayatafungwa mchana wala usiku. Na kwa sababu hiyo, kama hayatafungwa, watu wataingia, watakuletea utajiri wa mataifa. Kuna utajiri ambao unatakiwa uje kwenye maisha yako ambao umebebwa na watu, lakini hawa watu wanapita kwenye malango. Inawezekana yasiwe ni malango ya jinsi ya nje, malango ya kuingia kwenye nyumba yako au biashara yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna malango, kuna njia, kuna poti ambazo Roho Mtakatifu anazitumia kupitisha vitu kupitia watu. Kuna watu ambao wanatakiwa waje kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wanatakiwa waje kwenye familia yako, waje. Kuna watoto ambao wanatakiwa wazaliwe kwenye ndoa yako. Hao ni watu wanatakiwa wapite kwenye malango ya uzao, wanatakiwa wapite waje kwenye hiyo ndoa. Kuna watu wanatakiwa waje kwenye huduma yako. Unafanyaje ili watu waje? Na hao watu wamebeba utajiri wa mataifa. Kuna fedha unatakiwa uzipate pale dukani, lakini hauwezi kuzipata dukani kwamba zitakuja zenyewe. Kuna watu ambao wanatakiwa waje wanunue bidhaa wakuletee utajiri wa mataifa. Haya si maombi ya kupuuza, haya si maombi ya kawaida, ni maombi ya kuyaweka wazi malango. Biblia inasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Na malango yakiwa wazi daima, Biblia inasema watu watakuja, wataingia kwenye malango yako na utajiri utaingia kwenye malango yako. Kwa kama utajiri unaweza ukapita malangoni, basi na afya inaweza ikapita malangoni, na cheo kinaweza kikapita malangoni, na karama inaweza ikapita malangoni. Chochote unachokihitaji kinaweza kikapita kwenye malango yako. Ni kazi yako kuyaweka wazi malango yako. Ni kazi yako kuyaweka wazi malango yako. Ninakualika kwa mwito mkuu wa kufunga siku hizi tatu. Ninakualika kwa mwito mkuu wa kufanya maombi ya kufunga siku hizi tatu. Malango yako yawe wazi, na tuna kazi ya kuyaweka wazi malango, na tunaanza asubuhi hii kwa maombi, na kwamba Mungu ayaweke wazi malango yako ili upate kupokea utajiri, upate kupokea wateja, upate kupokea kibali. Nasema wekeni wazi malango yake, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Leo nataka nikupe kazi ya kufanya. Nayo kazi ni hii, ni kuomba kwa ajili ya kuyaweka wazi malango. Na kwenye maombi haya ya siku tatu, ninaomba uandike kabisa kwenye notebook yako au kwenye karatasi kwamba ninayaweka wazi malango ya ndoa ili mume apite aje kwenye maisha yangu. Ninaweka wazi malango ya biashara ili wateja waje wanunue magari kwenye yadi yangu. Ninaweka wazi malango ya uchumi Naweka wazi malango ya afya ili nipone ugonjwa fulani. Andika kwenye notebook yako kwamba siku tatu hizi ninazofunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mwezi wa 8, ninataka malango yawe wazi. Ninataka malango yawe wazi. Na malango yanakuwaje wazi? Malango yanakuwa wazi kwa kuwekwa wazi. Na naweka wazi malango haya ili utajiri uingie. Naweka wazi malango haya ili nipate wafanyakazi au nipate kazi ije. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Kwa ukiweka wazi malango, uwe na uhakika basi kuna kitu chema kitaingia. Kwa hiyo andika kwamba katika siku tatu hizi nataka amani kwenye ndoa, nataka furaha kwenye familia, nataka nini? Unataka nini kiingie kwenye malango yako? Malango ya familia yako, unataka nini kiingie? Kama unataka kiingie kitu kwenye mwezi wa 8, maombi haya yanakuhusu ili uweke wazi malango yako, taifa lenye haki lishikalo kweli liweze kuingia. Kazi ni kwako kuyaweka wazi malango yako, taifa lenye haki lishikalo kweli, kitu chema, baraka, utajiri, kibali kiweze kuingia. Biblia inasema wekeni wazi malango yake na kitu chema kitaingia. Tunapoenda mbele za Mungu, twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya malango. Malango yapo kwenye ulimwengu wa roho. Na sasa ni wakati na asubuhi ya leo na mapema kuyaweka wazi malango yako. Tuombe. Omba pamoja nami maombi haya popote pale ulipo, uko njiani, uko kwenye gari, upo popote pale, omba nami maombi haya, ni muhimu sana ya kuyaweka wazi malango yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme, tazama ni siku ya leo ambayo Bwana umetupa ili Bwana, tunapohitimisha mwezi wa 7 na kuanza mwezi wa 8, tuwe na siku za maombi ya kufunga. Tuweke wazi malango, ili malango yanapokuwa wazi, baraka ulizoziamuru zipite malangoni tuweze kuzipokea. Ni mwezi wa 7, tunakushukuru kwa kutupa mwezi wa 7 kwa ajili ya kututembeza na kutulinda na kututunza, mimi pamoja na msikilizaji huyu popote pale alipo. Ninasema ni asante kwa ajili yake. Ninakutukuza Bwana wa majeshi, ndilo jina lako, kwa jinsi ambavyo umesimama pamoja naye, kwa jinsi ambavyo umesimama pamoja naye ukimtegemeza katika maisha yake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Tazama, umesema katika neno lako ya kwamba wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Leo ni siku yetu ya kwanza ya mfungo, tunajiweka wakfu tukiomba rehema na toba na msamaha mbele za uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Nasi tumekubali ya kwamba tunaweka wazi malango ya mwezi wa 8, malango katika maisha yetu ndani ya mwezi wa 8 yawe wazi, ili taifa lenye haki lishikalo kweli liweze kuingia. Na hivyo Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo, tunaenda katika ulimwengu wa roho kwenye malango ya husuyo mwezi wa 8. Maana ninajua ya kwamba kuna malango na hayo malango yanatakiwa yawekwe wazi, nasi tuko tayari kuyaweka wazi kwa maombi na sadaka na kufunga na kuomba, ili ya kwamba malango haya yawe wazi na ile baraka ipate kuingia. Ninamleta mama yule popote pale alipo, baba yule, binti yule, kijana yule, Mungu, mtoto yule, popote pale alipo, ameandika au anataja kitu ambacho anataka kipite kwenye maisha yake na akipate, na anataka kuyaweka wazi malango yake. Ninamweka wakfu nikimweka mikononi mwako, E Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo sasa usimame mwenyewe na kujidhihirisha kwa uweza na nguvu. Pita kwenye malango yetu, e Bwana. Nenda kwenye malango ya familia zetu leo. Nenda kwenye malango ambayo yamefungwa na biashara haziendi, wateja hawaji wakaleta utajiri kama neno lako lisemavyo. Watu ambao ni wa msaada hatujakutana nao kwa sababu malango yamefungwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo, ninasogea mbele za uso wako, e Mungu mtakatifu. Ninakusihi katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo, malango yakawe wazi kuanzia sasa.
Malango yakawekwe wazi kuanzia sasa. Malango ya biashara yake yakawe wazi kuanzia sasa. Malango ya kazi yake yakawe wazi kuanzia sasa. Malango kwenye ndoa yake yakawe wazi kuanzia sasa. Chochote anachokihitaji kiingie kwenye malango hayo, tunakiombea kiweze kuingia kwenye hayo malango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakiombea kiingie kwenye hayo malango katika jina la Yesu. Hayo malango yawe wazi, hayo malango yawe wazi, hayo malango yawe wazi katika jina la Yesu. Hayo malango yawe wazi katika jina la Yesu. Hayo malango yawe wazi katika jina la Yesu. Hicho ambacho kinatakiwa kuingia kwenye malango ya biashara yake, ninayaweka wazi malango kwenye hiyo biashara, hapo kwenye duka lake, hapo kwenye fremu yake, ninayaweka wazi hayo malango ambayo yanatakiwa yawe wazi ili wateja wapate kuingia kwenye duka lake, wateja wakapate kuingia kwenye biashara yake. Ninayaweka wazi malango kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Malango ya ndoa yako ninayaweka wazi, upate mume, upate mke, upate watoto. Ninayaweka wazi katika jina la Yesu. Mungu umesema katika neno lako, wekeni wazi malango yake. Asi tunayaweka wazi hayo malango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Malango yakawe wazi asubuhi ya leo. Malango yakawe wazi kwenye biashara za watu asubuhi ya leo. Malango yakawe wazi kwenye ndoa za watu siku ya leo. Malango yakawe wazi kwenye kazi za watu siku ya leo, kwenye huduma za watu siku ya leo. Maana umesema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Nami ninaweka wazi malango kwenye huduma yake, ili Bwana kile unachotaka kiingie kwenye huduma yake kiweze kuingia. Ninayaweka wazi malango ya uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka wazi malango ya uchumi. Haya, omba, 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 omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, yamwambie Bwana ayaweke wazi malango. Malango yako ya uchumi yawe wazi, malango yako ya kazi yawe wazi, malango yako ya huduma yawe wazi. Mungu, ninamwombea mtoto wako huyu anayesikia sauti hii, malango yake yawe wazi. Robo shandarabo sikarabakasikitirimasa rabo shantarabo zakaramandarabakora rikataramashandarabakora zemeketeremo sakatayaba lementerebo zamakora masikiriamantarabosa rabashandarabosika. Weka wazi malango, weka wazi malango, weka wazi malango, weka wazi malango, weka wazi malango. Rabashandarabosika rabakora mandiri bakariantirimosa rapakaramashandarabosa lementerebosa katayamanto lepakoteremosandarabakoria sakataramashanto rabo shandarabo sakarabashanda koramasakaramanderebo zakatayaba rabo shantarabo sakarabashanda. Malango ya kupata kazi na ajira yawe wazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Kuna taifa linatakiwa liingie, kuna kitu chema cha baraka kinatakiwa kiingie kwenye maisha yako. Ninaona wateja wanatakiwa waingie, ninaona watoto wanatakiwa waingie kwenye hiyo ndoa, ninaona baraka ya kazi inatakiwa ingie, ninaona afya inatakiwa ingie, ninaona e Bwana ya kwamba unataka vitu vyema mwezi wa 8 kwenye maisha ya watoto wako viingie. Nasi tumeanza e Bwana ya kwamba tunataka vitu hivyo viingie, baraka hiyo iingie, kazi hiyo iingie, huduma hiyo iingie. Robo shakaramandarabako sikiriamanta romondarabashandarabasirabakoriandarabakora rama shandarabakoria saka rabo shandarabakoriandarabakosira raba shandarabasandarabakola robo shakaramandarabasika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, malango ya mtoto wako huyu yawe wazi, yawe wazi, weka wazi, weka wazi hayo malango, weka wazi hayo malango. Omba, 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 omba.
Nini unataka kiingie kwenye maisha yako? Weka wazi malango. Unataka promotion, unataka kupata visa, unataka kupata kazi, unapata kwenda nchi za nje. Malango ya hilo taifa unalotaka kwenda yawe wazi, uingie kwenye hilo taifa. Mando robo saka rabakora randa rabashanda rabakoria saka rabo shakara mandarabakora zeketeremo saka rabakoria rimando robosika ramando robo shanda rabakora ripa karamando robosika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashakataramosaka, afya njema ingie kwa jina la Yesu, afya njema ingie katika jina la Yesu Kristo. Afya njema ingie kwenye mwili wako, malango ya afya yako yawe wazi kwa jina la Yesu. Afya njema ingie kwa jina la Yesu. Rabo shakaramasanda rabakora na makoria sakarabashanda. Huko uliko Marekani, Uingereza, Ulaya, katika nchi za ughaibuni, katika nchi za kifalme za Kiarabu, huko Dubai, huko ulipo Omani, huko ulipo Saudi Arabia, popote pale ulipo, kwa jina la Yesu, malango yako yawe wazi sasa. Ninayaweka wazi malango, ninayaweka wazi malango. Ndivyo ilivyoandikwa, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Nami ninayaweka wazi hayo malango kwa jina la Yesu Kristo. Robo sheteremo saka randarabakoria saka rikarabakariama saka robo shandarabakorabasaka randarabakoria saka rabashandarabakorobosaka rakaramasika rabakorobosaka rikarandarabakoриandarabasanda shabakataina mandorobosaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashanda rabakoria saka rikaramashanda robo saka ramakora rikitirima saka rabakora. Kwa jina la Yesu, malango yawe wazi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karamashanda rabosika rabasaka rabashanda rabosaka rabakoria rabashanda rabasaka yamanta. Malango yawe wazi, malango yawe wazi, malango yawe wazi, malango yawe wazi asubuhi ya leo, siku ya leo, kwa jina la Yesu. Popote pale ulipo, malango ya kazi yako yawe wazi, malango ya ndoa yako yawe wazi, malango ya huduma yako yawe wazi, malango ya uchumi wako yawe wazi. Yaweke wazi malango. Kama unataka watu waje, unataka wateja waje, unataka fedha iingie kwenye maisha yako, weka wazi malango ya fedha. Na yaweka wazi malango ya fedha kwenye maisha yangu, na yaweka wazi malango ya kibali kwenye maisha yangu, na yaweka wazi malango ya kibali na ukuu kwenye maisha yangu, uchaji na kumcha Bwana, na yaweka wazi malango ya imani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Nami naingia kwenye ulimwengu wa roho, na yaweka wazi malango yake. Kila anayesikia sauti hii, malango yake yawe wazi. Korabashanda rabosika rikaramashanda. Bwana Yesu, nayaombea malango ya mwezi wa nane. Malango ya mwezi wa nane yawe wazi. Malango ya mwezi wa nane yawe wazi. Malango ya siku ya leo yawe wazi. Malango ya mwezi wa nane yawe wazi. Taifa lenye haki lishikalo kweli, baraka ya Bwana iliyo ya kamilifu, baraka ya Bwana iliyo ya uweza, baraka ya Bwana iliyo ya watoto, baraka ya Bwana iliyo ya kibali, baraka ya Bwana iliyo ya kuinuliwa, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana ingie kwenye malango ya maisha yangu katika mwezi wa nane. Haya, yaombee malango ya mwezi wa nane.
Yaombe malango ya mwezi wa nane, yaombe malango ya mwezi wa nane kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya mwezi wa nane, malango ya mwezi wa nane, malango ya mwezi wa nane yawe wazi kwa jina la Yesu, yawe wazi kwa jina la Yesu, yawe wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya mwezi wa nane yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi kwa ajili ya mwanao huyu anayesikia sauti na maombi haya. Malango yake yawe wazi. Ninaona malango ya mtu yanafunguka, malango ya mtu yanafunguka, anaitwa kwenye interview, anaitwa kwenye interview. Malango ya kazi yamefunguka kwenye mwezi wa nane, unaitwa kwenye interview, unaitwa kwenye ajira, unaitwa kwenye kazi kwa jina la Yesu. Malango ya mwezi wa nane yanafunguka, unapata mume, unapata mke. Malango ya mwezi wa nane yanafunguka, unapata wateja wengi kwa namna isiyoelezeka. Malango ya mwezi wa nane yanakufungukia mama, yanakufungukia baba, yanakufungukia binti kwa jina la Yesu. Unapata huduma. Malango yanafunguka kwa ajili yako sasa. Malango yanafunguka kwa ajili yako sasa. Malango yanafunguka kwa ajili ya maisha yangu mwezi huu wa nane. Malango ya kuhubiri kimataifa, malango ya kuhubiri kimataifa yanafunguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, malango ya mwezi wa nane yanifungukie, malango ya mwezi wa nane yanifungukie. Raba shanda rabo saka rabakoria randa rabo sika rabakora masara raba shaka rabakoria ndarabakora rama shanda rabakora basanda rabakora raba sanda rabokoria ndarabakora rika rama shanda rabakoria ndarabakasira raba shanda rabakoromosa rimando roboko riandarabasira. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, malango yako yawe wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rabo rika ya manto robosa randa rabosika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuweka wazi malango, endelea kuweka wazi malango, endelea kuweka wazi malango. Watu wa kusudi waje, watu waliobeba utajiri kwa ajili ya biashara yako. Unalia, nataka wateja. Kuna watu wamebeba hizo fedha kwa ajili yako, wanatakiwa wazilete kwenye hilo duka lako kwa jina la Yesu. Watu, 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 watu waje, watu waje na utajiri kwenye maisha yangu. Ninaamuru malango yawe wazi, watu waje na utajiri kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabo shanda rabasaka ramashaka rabo sanda rabakoria ndarabakasira orobo sanda rabakora raba shanda rabasika raba shanda rabasika riba shanda rabasanda rabasika raba shanda rabasika ramando robo siri makariantirimosa raba shanda rabasarabakora renderebo randarabo sakarabashanda ndiribo saka mandorobo sika. Malango yanawekwa wazi, malango yanakuwa wazi, kuna vitu vinaingia. Asubuhi ya leo kuna watu watakupigia simu. Asubuhi ya leo kuna wateja watakuja. Asubuhi ya leo na siku ya leo kuna kibali utakipata kazini, maana malango yanawekwa wazi, malango yanawekwa wazi, malango yanawekwa wazi kwa jina la Yesu. Namtuma malaika wa Bwana, namtuma malaika wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo Mungu ninamtuma akaachilie malaika wake kwenye malango yako, kwenye malango yako yawe wazi. Malaika, nenda fungua malango ya mwezi wa nane, fungua malango kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wiki ya kwanza malango ya mwezi wa nane yanafunguliwa. Wiki ya pili malango ya mwezi wa nane yanafunguliwa. Wiki ya tatu malango ya mwezi wa nane yanafunguliwa. Wiki ya nne malango ya mwezi wa nane yanafunguliwa. Malango yako yanakuwa wazi, malango yako yanakuwa wazi, malango yako yanakuwa wazi, malango yako yanakuwa wazi, maana Bwana anakuletea utajiri, maana Bwana anakuletea watu wa kusudi, maana Bwana anakuletea kibali, maana Bwana anataka kuna kitu kiingie ndani yako.
Ndio maana nayaweka wazi malango. Kwa maombi haya, weka wazi malango, kitu cha ajabu kiingie kwenye maisha yako. Nayaweka wazi malango, roho ya neema na kibali, roho ya uweza na nguvu viingie kwenye maisha yangu, utajiri uje kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nayaweka wazi malango, weka wazi malango, weka wazi malango, weka wazi malango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kuhubiri Afrika kote nayaweka wazi, malango ya kuhubiri Ulaya nayaweka wazi, Marekani, Uingereza, kote huko nayaweka wazi malango yangu ya Injili katika mikoa yote ya Tanzania, katika nchi za Afrika Mashariki na duniani kote. Nayaweka wazi malango, malango yawe wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Injili ikaingie ndani yangu. Nayaweka wazi malango, nayaweka wazi malango, nayaweka wazi malango sasa, nayaweka wazi malango sasa, nayaweka wazi malango sasa, nayaweka wazi malango sasa, malango, malango, malango. Kwa jina la Yesu ninatuma malaika wa Bwana atakayafungua malango. Yule malaika aliyefungua malango ya Petro alipokuwa amewekwa gerezani, yule malaika anamtuma kwenye malango yako yawe wazi, malango ya kufungukie kwa jina la Yesu, malango ya kufungukie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule malaika aliyetumwa kumfungulia Petro vifungo na kuyaweka wazi malango, kwa jina la Yesu ninamwachilia siku ya leo kwenye maisha yako. Malaika, pita kwa jina la Yesu, nenda kwa mtu huyu anayesikia sauti hii, weka wazi malango yake yote kwa jina la Yesu, ili taifa lenye haki, kibali na neema, baraka mbalimbali, utukufu wa Mungu vikaingie kwenye maisha yake. Na yaweka wazi malango, na kamata mwezi na nyota na jua, malango yako yawe wazi, malango yangu yawe wazi. Naam Bwana, malango yatafungwa na wachawi. Oh, uchawi wa kwenye nyota, uchawi wa kwenye jua, uchawi wa kwenye mwezi unaofunga malango, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Watu wataniletea utajiri usiku na mchana, watu wataniletea mafanikio usiku na mchana. Uchawi huo umepigwa kwa jina la Yesu. Uchawi na uganga kwa njia ya jua, kwa njia ya mwezi na nyota, kwa jina la Yesu Kristo nauvunja. Naamuru malango yangu yawe wazi, nayaamuru malango yangu yawe wazi, nayaamuru malango yangu yawe wazi. Nakamata kila malango, malango ya kwenye jua yanayoamuru juu ya majira na nyakati, malango ya kwenye mwezi na nyota, nayafungua kwa ajili ya maisha yangu. Ndani ya mwezi wa 8 nitang'aa na kuzidi, nitang'aa na kuongezeka. Malango yangu yawe wazi daima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Malango yangu yawe wazi daima, malango yangu yawe wazi daima. Malango ya mama yule, baba yule, binti yule, kijana yule yawe wazi daima. Ninayaweka wazi malango yake, ninayaweka wazi malango yake, ninayaweka wazi malango yake, malango ya kupata, malango ya kupokea kutoka kwa Bwana, malango ya kupokea kutoka kwa Bwana vitu vinavyoletwa na watu, utajiri unaoletwa na watu, ninaamuru kavipokee. Malango yawe wazi, kilichozuiwa malangoni kiachiliwe. Ninasema kwa jina la Bwana wa majeshi, kilichozuiwa malangoni kiachiliwe, kilichozuiwa malangoni kwenye malango yako kiachiliwe, kilichozuiwa kwenye malango yangu kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kilichozuiwa kwenye malango kiachiliwe. Mapepo, majini, wakuu wa Uajemi, hamtazuia chochote kwenye malango yangu. Nayaweka wazi malango ili hicho cha baraka kiingie. Nayaweka wazi malango yangu ili hicho cha neema kiingie. Nayaweka wazi malango yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nayaweka wazi malango, nayaweka wazi malango, nayaweka wazi malango. Malango yako yawe wazi daima, upate kupokea kwa Bwana siku ya leo, katika siku ya kwanza ya mfungo, kwa jina la Yesu Kristo, upate kupokea Kile ambacho kinatakiwa kupita kwenye malango, kile ambacho kilikwama kwenye malango, kile ambacho kilizuiwa, wateja waliokuwa wamezuiwa malangoni, biashara, uchumi, utajiri, afya, ndoa, kuinuliwa kulikozuiwa kwenye malango, ninafungua malango kwa jina la Yesu, kitu chema kipate kuingia katika jina la Yesu. Rabo shakara mando roboza ramanto robo saka ya mandia makasira roka lendele meketerebo sakayaba randarabo shandarabakasaka rabo sandarabakora mandarabakosara rikataramasaka karamando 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 robo shataramasaka. Oh, viwekwe wazi, malango yako yawekwe wazi, upokee sasa, upate sasa, upate sasa, upate sasa, upate sasa, unapokea sasa, maana malango yanawekwa wazi, malaika anayafungua malango, unapata ukombozi, unapata wokovu, unapata afya, unapata akili njema. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli lipate kuingia. Ninatangazia malango yako kuwa wazi daima, ninayatangazia malango yako kuwa wazi daima. Nayatangazia malango yako, binti, mama, baba, kijana unayenisikiliza popote pale ulipo, sikia sauti ya Bwana ni hii. Malango yako yanakuwa wazi sasa, malango yako yanakuwa wazi sasa, malango yako yanawekwa wazi sasa, malango yako yanawekwa wazi sasa, na vilivyokuwa vinazuia baraka zako zisiingie malangoni kwako, zisiingie amani, amani isiingie kwenye ndoa yako, furaha isiingie kwenye kazi yako. Malango yako yanawekwa wazi sasa, malango yako yanawekwa wazi sasa, yawekwe wazi, amani ingie kwenye familia, furaha ingie kwenye ndoa, kwa jina la Yesu Kristo. Ulipofanyiwa fitina kazini kwako, Mungu ni mwamuzi wa haki. Malango yako ya kazi yanawekwa wazi na Mungu anaingia kama mwamuzi kuhukumu hukumu za haki kwenye eneo lako la kazi, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Malango yawe wazi, malango yawe wazi, malango yawe wazi, malango yawe wazi. Mwezi wa 8 ninayatabiria kuwa wazi, na nitapokea na nitapata na nitainuliwa, maana malango yako wazi, kwa jina la Yesu. Chochote Mungu alichokusudia kiingie ndani ya maisha yangu ndani ya mwezi wa 8 hakitazuiwa. Hebu tamka na mimi maneno hayo ya kwamba chochote kilichokusudiwa kiingie kwenye maisha yangu mwezi huu wa 8, mwezi wa 8 2023, hakitazuiliwa, kitaingia kwa jina la Yesu. Baraka itaingia, neema itaingia, kuinuliwa kutaingia, kupata kutaingia, utajiri utaingia, neema mbalimbali zitaingia, watu wa kusudi wataingia, watu wa kusudi wataingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichokusudiwa kwenye mwezi wa 8 kwa siku hii ya leo ya mwezi wa mwisho, tarehe ya mwisho wa mwezi wa 7, siku ya leo natangaza chochote, chochote kitaingia, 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 kitaingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kiingie sasa, natangaza kiingie sasa kwa jina la Yesu. Furaha ingie, amani ingie, pendeleo ingie, neema ingie, maana umeweka wazi malango, maana umeweka wazi malango, maana umeweka wazi malango. Kila kitu kilichokusudiwa kwako kiingie, kiingie, kiingie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiingie kwa jina la Yesu, kiingie. Afya ingie kwenye mifupa yako, ingie kwenye damu yako, ingie kwenye mwili wako, uponyaji uingie ndani yako, utajiri uingie ndani yako, neema ingie kwenye malango yako, utukufu uingie ndani yako, malaika waingie kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa Kwa jina la Yesu, kiingie kilichokusudiwa na Bwana kwenye malango yako, kiingie, kiingie kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye huduma yako kiingie, kwenye ndoa yako kiingie, kwenye kazi yako kiingie, kwenye biashara yako kiingie. Ninayaweka wazi malango, kilichokusudiwa na Bwana kikaingie kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakitazuiliwa na waganga, hakitazuiliwa na wachawi, hakitazuiliwa na washirikina, kwa jina la Yesu Kristo. Kinaingia, kinaingia kitu chema kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wanasikia upako unaingia ndani yao. Acha huo upako uingie ndani yako. Acha nguvu za maombi ziingie ndani yako. Acha roho ya utumishi ingie ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nayaweka wazi malango, malango ya moyo wako. Karama ya kunena kwa lugha ingie ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nayaweka wazi malango yako, nayaweka wazi malango yako, nayaweka wazi malango yako, nayaweka wazi malango yako. Kitu cha baraka kiingie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru mno. Asante kwa siku hii ya kwanza na mwanzo huu mzuri ambao umeingia kwenye maisha yetu. Unaendelea kuyaweka wazi malango ili tupokee vile ulivyoviachilia vinavyopaswa kupita malangoni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu na ukipokea vitu vikubwa mwezi wa 8, mambo makubwa yanapita mlangoni. Oh, utajiri unapita mlangoni. Wacha upokee sasa kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu vyote vitokavyo kwa Bwana vinavyotakiwa kuingia kwenye maisha yako na kwenye nyumba yako, viingie kwa jina la Yesu, viingie kwa jina la Yesu. Vyote vipokee katika jina la Yesu, vyote vipokee katika jina la Yesu. Vyote vipokelewe na wewe na uvipokee katika jina la Yesu. Siku ya leo nakutangazia, utapokea kitu kipya, utapokea habari njema, utapokea wateja wapya, utapokea neema mbalimbali, maana umeyaweka wazi malango yako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen, amen, amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Ninamshukuru Mungu ambaye amesema na wewe na amekupa nafasi ya kuomba. Ni wakati ambao sasa tunapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa dhabihu na sadaka, na ikiwa una ushuhuda wowote pia unaweza ukatuma kwa njia ya namba hizi nitakazokutajia, kwamba Mungu, nataka mwezi wa 8 malango yangu yawe wazi. Kwa unaweza ukamshukuru Mungu kwa sadaka, ukamshukuru Mungu kwa ushuhuda, ukamshukuru Mungu kwa maneno yako, popote pale, vyovyote vile, lakini hakikisha unafanya kitu, unamshukuru Mungu na unamwambia Mungu, nataka malango yangu yawe wazi daima, nataka malango yangu yawe wazi kwa ajili ya kitu chema kuingia kwenye maisha yangu. Namba zangu ni 0765 85 38 59, 0765 85 38 59. Namba za simu za Voda ni 0765 85 38 59. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatoa sadaka yako. Roho Mtakatifu akikusukuma kuunganisha na maombi haya, unaweza ukatuma ushuhuda, na unaweza pia ukaniandikia ujumbe mfupi juu ya agenda zako za maombi, kwamba natamani mtumishi unisaidie kubeba agenda hii na hii na hii, na mimi kwenye mafungo ya siku 3 nitakuwa nikitaja hizo agenda za maombi mbele zako. Iko WhatsApp namba hiyo, unaweza ukaipata kwa WhatsApp, unaweza ukapata kwa simu kawaida, unaweza ukatuma ujumbe na utakuwa umenipata kabisa. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kipindi hichi cha asubuhi na siku ya leo. Tuna kipindi kingine jioni. Jioni tutakuwa na kipindi kingine kwa siku ya leo, na tutaangalia mchana kama tutapata muda wa kuwa na neno la mchana pia tutatuma, ili haya maombi ya siku 3 yalete matunda kwenye maisha yako. Kwa hiyo Jiandae pia baada ya kuomba maombi haya, wasambazie wengine audio hii, klipu hii isambae kwa watu wengi, washiriki na wao maombi haya. Lakini pia tukutane tena jioni. Jioni Mungu akitupa neema, tutakuwa tunajifunza hapa kwenye WhatsApp, lakini pia tutajifunza kwenye YouTube. Kwa hiyo ukipata link unaweza ukaingia kwenye YouTube, Mwalimu Benjamin Abel, ukasubscribe tayari au uka like pia, ili angalau tunapokuwa hewani uweze kupata taarifa kwamba tuko hewani. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mwalimu Benjamin Abel. Ni mwezi wa 8, tumeuanza mwishoni mwa mwezi wa 7 kwa imani, na ninaamini malango yako yanawekwa wazi na utapokea. Uwe na wakati mwema. Shalom, na Mungu akutunze. Amen.